Wakenya wana nia, tena Wakenya wana uwezo wa kuleta mabadiliko. Wakenya walijitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda juu, ushuru umezidisha zaidi, petroli imeenda juu, sukari imeenda juu. Wakenya wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano kusema gharama yapunguzwe. Manake wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudishwe chini, wewe unatutuma askari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni Inspector General ya polisi anasema tawa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kukodisha kwenye nini? Kwenye mchwari. Asiye anaitwa Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo Tichi ni rafiki yangu sana. Usiseme tumwambie serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hao askari, serikali gani itachukua hatua? Hakuna mtu serikali itachukua hatua, hakuna chochote. Hata muona kama umeleta rambirambi hapa. Umeleta? County Commissioner amekuja hapa. Wao wanasherehekea maisha hao watu. Sisi tuko sasa kama Wakenya, hakuna serikali. Serikali imekuwa unyama. Wamekuwa wanyama. Wanasema tu sisi tunaweza kuongea na Bwana Azimio, lakini hakuna mambo ya handshake. Handshake ya nini? Nani anaweza kusalimu mkono ambaye amejaa na damu ya watoto wetu? Siwezi kushika mtu mkono ya damu. Wale mkono yao imejaa na damu ya watoto wetu uchapukizi namna hii, siwezi kuwasalimu. Ati nikwenda nayo katika serikali nini hiyo? Hatuwezi na hatuwezi na hatuwezi. Sisi kama Azimio tutasimama imara na tutazidi kutetea haki ya Wakenya. Na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure. Tutaenda na hao watu mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi nasema poleni sana jamii ambayo imefiwa. Kama wanaazimio, sisi tuko na nyinyi pamoja. Tuko na nyinyi pamoja kabisa mpaka baada ya haya. Na yale tuko naye tungine tumechatuma, kuna wengine ambaye tuko naye hapa, tutawapatia familia ili kuwasaidia hao katika wakati hii ya majonzi. Mungu aweke hao watoto palipema peponi. Asanteni sana sana sana.